Anaitwa Konde Boy, ni msanii kutoka hapa East Africa ambaye anafanya vizuri sana katika uwanda wa kimataifa na pia hapa katika Afrika anazidi kufanya vizuri sana. Ameachia ngoma nyingi sana toka atoke WCB mpaka sasa amefanikisha kuachia albamu tatu. Albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Afro Bongo, la albamu ya pili ikawa inaitwa High School, albamu ya tatu ikawa inaitwa Made for Us na albamu ya nne inaitwa Visit Bongo. Sasa katika albamu ya nne ya Visit Bongo tunayozungumza right now inazidi kufanya vizuri sana katika majukwaa ya kuuza muziki. Yes, ukianzia YouTube, Boomplay, Spotify, Apple na majukwaa mengine ya mziki. Sasa nachozungumza ni kwamba albamu ya Harmonize ya Visit Bongo inazidi kufanya vizuri pale Apple, inazidi kufanya vizuri pia na pale Spotify inazidi kufanya vizuri kinoma noma. Imeweza kushusha albamu nyingi kubwa ambazo ni kubwa kinoma noma, lakini zimeweza kudrop na albamu yake inazidi kufanya vizuri. Imeshika nafasi ya nne pale Apple Music pale imeshika nafasi ya nne albamu ya Harmonize Visit Bongo, kama unavyoiona hapo kwenye chart ambayo imetolewa na Apple Music Tanzania. Albamu ya Harmonize inafika nafasi ya nne. Ya kwanza ni ya Chris Brown ambayo ni albamu yake inaitwa 1111. Ya pili ni ya Wizkid ambayo inaitwa S2. Ya tatu ni ya Nicki Minaj, albamu yake inaitwa Pink Friday, na ya nne ni ya Harmonize inaitwa Visit Bongo. Hiyo chart inaonyesha namna gani album zinavyofanya vizuri pale Apple Music kwa upande wa Tanzania, na ukiona albamu yako inafanya vizuri pale Apple Music, basi jua kabisa unaingiza mtonyo mrefu, maana Apple Music ni moja ya platform za mziki ambazo zinalipa vizuri kulinganisha na Spotify. Pia inalipa vizuri, lakini pia Spotify na Apple Music ni majukwaa pekee ambayo yanalipa vizuri sana wasanii kulinganisha na YouTube na Boomplay. Ni majukwaa ambayo hayawezi kulipa vizuri wasanii, maana Apple Music na Spotify ndio yanaongoza kulipa vizuri sana. Ndio maana kazi za wasanii zikifanya vizuri katika majukwaa hayo mawili ya Spotify na Apple Music, basi jua msanii anaingiza mtonyo mrefu kinoma noma. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kwa taarifa zaidi. Chao.